Alichoonyesha TRA kwa Yanga, akija kukionyesha kwa Simba atachezea chuma tatu. Mimi niliwaambia waandishi, mkaniambia oh, unadharau TRA sijui na nini. Leo hawa hapa majibu yamepatikana. Nilizungumza juzi kiwango alichoonyesha TRA kwa Yanga, akija na mpira wake wao kwa Simba atachezea goli nyingi. Leo mmeona. Hii ni tafsiri sahihi, Simba anaenda kuwa bingwa mapema. Yaani mapema tunaenda kutangaza ubingwa mapema, don't touch it.
Licha ya gepu la alama mlilonalo.
Mapema, sio gepu. Gepu gani? Gepu gani? Hem, taja gepu gani?
Nyie mna 31, wenzenu wana 38, ikiwa mna mechi mbili mkononi.
Walituacha pointi ngapi mwandishi? Yanga walituacha pointi ngapi?
Mmeachwa pointi 6, 9,
Leo zimebaki ngapi?
6.
6. Michezo ikiwa sawa, zamani ilikuwa Yanga ametuacha pointi ngapi? Pointi 5.
Mtashinda viporo.
Ngoja bwana, nyinyi waandishi mwa chenga chenga.
Yaani vipolo mtashinda.
Nisikilize. Kwani nisishinde? Nimempiga mtu goli 3 leo mimi nisishinde kwa nini? Nisikilize. Narudia tena. Narudia tena. Narudia tena. Kwenye ligi ya Tanzania timu yenye kiwango bora, timu yenye quality bora ni Simba Sports Club. Kwa sababu tumesajili wachezaji wenye quality. Pembeni una Lebasi ya Beni, pembeni una Aura. Umewaona? Umemwona leo Lebasi kipindi anapita pembeni ulikuwa unamwangalia? Baadaye kwa analifanya kwa analiona.
Naliona
Mbona umekuwa mnyonge? Umekuwa mnyonge. Umeumia na matokeo. Ah, siseme.
Sawa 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 Mandala. Selemani Mwalimu alikuwa amezuiwa, amefungiwa mechi tatu. Leo hii amekuja ameonyesha kiwango bora sana.
Ndio.
Je, unadhani kiwango cha Selemani Mwalimu ndio kile kile au inatakiwa ongeza juhudi zaidi?
Selemani Mwalimu ana kiwango kikubwa, ni mchezaji mwenye quality. Leo kidogo amedrop uwanjani, unamwona kabisa amedrop kidogo uwezo wake, lakini ana kiwango kizuri, ana kiwango bora. Kuna kitu cha msingi cha kuambia nyinyi waandishi, kitu labda mkijue. Kwenye ligi msije mkaleta sababu ambazo hazieleweki. Yaani ubovu wenu nyinyi, msije mkasema ligi ngumu. Ligi sio ngumu.
Kwa ligi jepesi.
Yaani ubovu wao wao wasije wakasema ligi ngumu. Hii ndio ligi bila GSM.
ligi nyepesi,
Nisikilize. Kipindi tunasema hatumtaki GSM kudhamini vilabu vingi, mlituona sisi hatuna akili. Leo hii nadhani mnaona. Msimu uliopita mpaka mwisho wa ligi Yanga alidondosha alama 8 tu. Narudia mahesabu ya kimpira. Msimu uliopita Yanga alidondosha alama 8 msimu mzima. Leo hii mpaka naongea na nyinyi, hata raundi ya pili bado Yanga ashadondosha alama 10. Umenielewa? Narudia, msimu uliopita Yanga alidondosha alama 8 msimu mzima. Msimu huu hata raundi ya pili bado Yanga ashadondosha alama 10. Tafsiri yake ni nini? Yale makelele ambako tunapiga sisi, hauwezi kudhamini ligi nzima mdhamini mmoja. Matokeo yake ndo haya. Leo hii no, hamna ubora.
sio ubora Mandala.
Hii ndio ligi bila GSM. Wewe mwandishi, hii ndio ligi bila GSM. Umesikia? Hii sema hii ndio ligi bila GSM.
Hii ndio ligi bila GSM. Sasa Mandala,
Wewe ngoja, sema hii ndio ligi bila GSM.
Hii ndio ligi bila GSM.
Na wewe ngoja no.
Mandala.
Sema hii ndio ligi bila GSM.
hii ndio ligi bila GSM.
Narudia, kwa ubovu wao wao Yanga wasije kuisingizia eti ligi ngumu. Wao ni wabovu. Wasianze kusema si bodi ya ligi, si TFF, sijui nini. Lazima tukubali ubovu wa Yanga. Narudia, lazima tukubali ubovu wa Yanga. Yanga timu lenu bovu.
Walikuwa wanalalamika kwamba ratiba imewabana sana. Je, una uhakika kwamba ratiba wao imewabana sana kiasi?
Umesikia?
Walikuwa wanalalamika kwamba ratiba imewabana, kwamba anacheza mechi back to back. Je, unaamini kwamba ratiba ilikuwa inawabana?
Haya, sawa sawa sawa. Ratiba ndio mwambia Diarra akampiga refa jana.